Darasa la kukata kiuno linavyomtesa dada huyu. Darasa la kukata kiuno linavyomtesa dada huyu. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Na dada mmoja ambaye nimemtumia video clips za namna ya kuweza kumwandaa mwanamume. Baada ya kuwa nimemtumia akaniambia, dokta, kuna video ulinitumia kwa Telegram, najitahidi kuzifanyia kazi, lakini kwenye habari ya kukata kiuno changu ni kigumu, sijui utanisaidiaje. Anasema yeye kwenye habari ya kukata kiuno chake ni kigumu, yeye utanisaidiaje? Na ndio maana nikaipa kichwa cha kwamba darasa la kukata kiuno linavyompa tabu, linavyompa shida dada huyu. Okay, sasa iko hivi. Tunaposema namna ya kuweza kukata kiuno, haya ni mazoezi ambayo yanatakiwa yaanze polepole. Naomba nieleweke hivyo. Najua wanawake wengi mtaitazama video hii. Swala la kukata kiuno, hakuna ambaye amezaliwa anajua kukata kiuno, ila ni swala ambalo unatakiwa uliweke kwenye mazoezi na upate shule ama upate darasa. Sasa huyu nilimtumia video, video zina maelekezo, zina process ni cha kuweza kufanya. Kwa hiyo nikawa nimemwambia, maana utafuata maelekezo ya video. Hapo sasa hivi nimeweka kipengele ambacho nikikutumia video za kumwandaa mwanaume, ninachokifanya napata muda wa kuweza kuongea na wewe. Kuna vitu vingine vya ziada ambavyo itabidi niweze kukuelekeza. Huko before nilikuwa natuma video alafu hamna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo nimeongeza kipengele na hata gharama za video zimetoka shilingi 10,000 zimekuwa shilingi 15,000. Kwa nini? Kwa sababu muhusika kuna vitu ambavyo niweze kumuelekeza. Kuna mazoezi ambayo utakuweza kuyafanya. Let's say wewe ni mnene sana, lazima upate ugumu wa kuweza kuwa mwepesi katika ukataji wa kiuno. Wapo ambao wanawake ni wanene, wanakuwa wepesi kitandani, wanakuwa wepesi katika kuweza kukata kiuno. Lakini automatically kuna baadhi ya mikao hauwezi kuifaidi, kuna baadhi ya mikao hauwezi kuenjoy, hauwezi kulingana na mwanamke ambaye ana uzito wa kawaida, hauwezi kulingana na mwanamke ambaye ni kipotable. Na ndio maana hata katika mikao kuna mikao ya mtu mnene, kuna mikao ya mtu mwembamba. Lakini pia ni muhimu sana kuweza kubase mwenza uliye naye anapenda mwanamke wa aina gani. Ukiwa ni mwanamke kibonge sana alafu mwenza uliye naye yeye anapenda wanawake ambao ni wembamba, maanake hayo mahusiano hayawezi yakadumu. Kwa hiyo swala la ukataji kiuno ni mazoezi ambayo ni endelevu. Huwa nawashuhudia wanawake hili, ukiyafanya kwa siku 90 kwa uaminifu. Kwenye video clips kuna video moja nimeiongezea katika video namna ya kuweza kumwandaa mwanaume kwa kutumia yale maeneo 9. Kuna video maalum ambayo nimeiongezea kwenye hicho kipengele. Kuna zoezi ambalo mwanamke husika anatakiwa afanye hilo zoezi kwa siku mara moja, akiweza asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha analainisha nyonga zake. Akilifanya kwa muda usiopungua siku 90 kwa mwendelezo, ambao ni sawa na miezi 3, akitoka hapo anakuwa ni kocha, anakuwa ni expert, anakuwa ni fundi wa ukataji kiuno. Kwa hiyo ukifanya hili zoezi kwa uvivu, leo umefanya, ukafanya tena baada ya wiki mara hivi. Kwa hiyo the more unavyokuwa unaliingiza katika mazoezi, hata unapokuwa unashiriki tendo, kwa sababu tayari ni kitu ambacho choko umekizoea. Wanawake wengi wanakuambia mimi nikikaa kwenye kifua cha mwanaume nachoka, miguu inauma, nahisi miguu inaishiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hana mazoezi ya kile kitu. Kwa hiyo kwenye hivi vipengele hizi video nimeongezea kuna kipengele cha ziada na gharama yake ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mwanamke ambaye unapata ugumu katika ile eneo, hebu tuwasiliane, uchukue ile eneo uanze kupractice ili zoezi polepole. Kuna wanawake wamefanya kwa uaminifu mwezi huu na wameniletea mrejesho wa ajabu. Yaani wameleta mrejesho ambao unaweza ukawa surprised. Kuna mmoja hapa aliandika message hapa. Ngoja niweze kuitafuta hii message ya udada. Kuna mmoja aliandika message hapa. Where is what messages? Kuna mmoja hii hapa, just a moment, akaniambia hivi, Dokta za masiku, nakushukuru kwa mafunzo yako, umenisaidia sana. Toka nimekufahamu nimejifunza mengi na ndoa yangu iko sawa. Ushauri wangu kwa wanasuluhisho la mahusiano, wayafanyie kazi masomo unayotupatia na kuyaingiza kwenye vitendo kama mimi ninavyofanya. Hii shuhuda ya huyu dada hapa. Wengi wanasema dokta, unapiga tu story whatever, wanaficha namba. I guess unaweza ukaona hii ni shuhuda ya huyu client wangu ambaye alichukua video kwangu. Yes, unaweza ukaona shuhuda yake hapo, nimeficha namba yake ya simu. Anashukuru kabisa kwamba dokta, mimi nashukuru kwa mafunzo yako, umenisaidia toka nimekufahamu. Kwa hiyo anashauri wanawake wengine pia wayaingize kwenye vitendo. Kwa hiyo unaweza ukachukua video, unaweza ukapata ushauri kutoka kwangu, lakini huutilii maanani, haufanyii kazi. Maanake utakachokuwa umekifanya ni bure. Gharama ya video ni shilingi 15,000. Kama unahitaji nipigie simu, nicheki WhatsApp kupitia namba ifuatayo na namba za malipo na namba ya lipa ya Voda na namba ya lipo ya Yasi ambayo ni Tigo ya zamani. Nipigie kupitia namba ifuatayo ama nicheki WhatsApp 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie siku njema na Jumapili njema. Mungu akubariki. Bye bye.